Ya mwisho tarehe kwenda kuchukua fomu ya serikali tarehe 14 wabunge na tarehe 9 mgombea urais. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kweli, mwitikio kwangu ulikuwa ni mkubwa sana. Watu wamejitokeza kwa wingi kuliko miaka yote. Kwa hivyo nategemea kufanya upinzani mkubwa sana katika msimu huu wa uchaguzi na pengine kuvuna mambo mazuri ambayo ndio Watanzania wa chama chetu cha TLP wanayotegemea. Kwa hiyo naomba wawe imara, wanachama wangu wajue kwamba TLP ipo na imeweka wagombea katika ngazi zote za udiwani, ubunge na urais. Muda utakapofika tutawatajia idadi ya majimbo yote yaliyoweka wagombea na kata zote na urais, kwa sababu ni nafasi moja, basi tunaye mgombea mmoja urais ambaye anaitwa Eustace Wamgira. Hiyo ni moja. Ingine, ushiriki wa vijana kwenye chama changu. Haikuwa kazi ya chama kuwalazimisha vijana. Kwangu mimi naona wamejitokeza sana, wamejitokeza sana kwenye nafasi ya ubunge, nafasi za udiwani vijana, lakini zaidi zaidi kabisa kabisa ni kwamba wamejitokeza wakina mama wengi. Kwa mfano Dar es Salaam, asilimia kubwa ya wagombea wa majimbo yetu wanaume wako wawili tu au mmoja, wengine wote ni wanawake na wamekaa majimbo yote. Kwa hivyo wanawake wameshiriki sana kwenye chama chetu na wametupa ushujaa wa kuzungumza kuhusu wanawake na TLP. Kwa hiyo hilo nalo namshukuru Mungu. Na naomba wanawake wenzao wawapigie kura, sio tu tuambiwe tuwaweke wanawake alafu wanawake wawapigie kura. Maanake kuna story ambayo mimi sitaki kuamini kama ni ya kweli kwamba wanawake huwa mara nyingi hawapendi kupigia wanawake wenzao kura. Sasa hilo tutafanya tutakata tamaa, maana kila tukiweka hamwapigie kura. Sasa hivi naomba tupigie kura TLP. Tunazo sera nyingi nzuri tu ambazo ni kwa manufaa ya Watanzania wote kwa ujumla. Kingine ambacho nakiita ni cha nahitaji sana, natamani sana kisikike, ni kwamba wananchi wangu wa jimbo la Vunjo waliniomba mimi nikagombee ubunge katika jimbo langu, jimbo la Vunjo, ambaye kwa msimu mmoja uliopita Mheshimiwa marehemu Augustino Lyatonga Mrema ndio alikuwa mbunge. Kwa hivyo wakaamini kwamba nina uwezo wa kuvaa vile viatu vya Mheshimiwa Mrema kwa sababu niko naye muda mrefu, nimempigia kampeni, watu wa Vunjo wanajua mpaka amekuwa mbunge, na mimi chama changu kikaniruhusu kwamba sasa nisigombee urais, nigombee ubunge. Kwa hiyo mimi naenda Vunjo kugombea ubunge, na wale ambao watapitishwa na vyama vyao wakae imara kutambua kwamba mimi nipo mwenyekiti wa TLP, lakini pia wale ambao wataondolewa kwenye vyama vyao basi waonyeshe hata kulia. Mtoto mdogo unampiga hata halii bwana, ukipigwa kofi ulie na kulia kwenu, muje msaidiane na Lyimo kuhakikisha kwamba hilo jimbo linapata mwakilishi ambaye ana uchungu na uwezo mkubwa wa kisiasa na anajua maana ya ubunge ni nini na ni nini anatakiwa wafanyie wananchi wa jimbo la Vunjo. Wanaenda kugombea kwa maana ya kuwaonyesha tofauti ya wabunge waliokuwemo na wabunge ambao wanaenda kuchaguliwa sasa nikiwa ni mimi. Wakinichagua tofauti wataiona kubwa, na tuepukane sana na vitu vinavyoitwa rushwa kwenye huo bunge. Nimeomba wagombea wangu wajihadhari sana na vitu vinavyoitwa rushwa, na wananchi pia wakemee sana rushwa kwa njia ya kupiga kura. Mtu anayetoa rushwa hawezi kufanyia chochote kwenye jimbo kwa sababu anakuwa tayari anaamini kwamba ashajilipa, ashakulipa huduma. Kwa hivyo naomba mtegemee, waandishi mtegemee bwana, mimi niko Vunjo, mtakuwa mnachukua taarifa zangu namna ambavyo mimi naenda kupambana. Niko peke yangu na sikutaka kuwahi sana kwa sababu mimi ni kiongozi mkuu kwenye chama hiki, lazima nihakikishe mambo hapa nimeyaweka sawa.
Naandaa mgombea wangu wa urais aende akachukue fomu, awasiliane na wagombea wangu. Kwa hivyo mimi nategemea wiki ijayo ndio nitachukua fomu, kwa sababu kwanza hatuko wengi, useme tunaenda kubadilishwa. Ni jimbo langu mimi, wamewakataza watu wengine, nasimama mwenyewe. Kwa hiyo sijachukua, lakini ilishachukuliwa fomu kwa na wanachama, iko ni kwenda kujaza. Kwa hivyo wakati wote kuanzia Jumatano, Jumanne nitakwenda kujaza fomu ya ubunge